Shangwe na nderemo zinaendelea kusikika kote nchini baada ya Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa KCSE. Shule ya upili ya St Paul's Akoko kutoka kaunti ya Siaya haijaficha furaha yao baada ya mwanafunzi Eric Owino kuibuka nambari 2 katika wanafunzi bora wa shule za kata ndogo. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Akoko, John Ojea, ameonyesha furaha yake. Kando na kuwa korona ilisambaratisha kalenda ya masomo, ni dhahiri kwamba wanafunzi walijikaza kisabuni kuhakikisha kuwa wameweza kutimiza ndoto zao.
That this is a testimony that we can produce results. If we get good anti-behavior, we can produce results. Let them give us students with very high marks and will not disappoint them.
Pia amepongeza wazazi, walimu, wanafunzi na usimamizi wa shule hiyo kwa kazi njema ambayo walifanya wakishirikiana pamoja, ndio imewawezesha kupata matokeo bora.
To thank the entire staff, both the teaching and the non-teaching staff, for the hard work that they exhibited. I want to say that Eric was very disciplined, as you can see, he's very disciplined, very humble, and very hardworking. And that is why he made it.
Kaunti ya Nakuru, sherehe zinaendelea kushuhudiwa baada ya mwanafunzi bora wa kata ndogo Anthony Muhoro kuibuka wa kwanza na alama 84 kwenye mtihani wa KCSE. Anthony anaonyesha kuridhishwa na matokeo hayo licha ya kuwa na changamoto alizopitia baada ya kujiunga na shule ya upili ya St Patrick's Iten na baadaye kuhamia shule ya kutwa ya Kiamaina kutokana na ukosefu wa karo.
Teacher showed me the real trip, and I heard the CS himself mentioning my name. You know, I used to dream. In my dream, I would hear the CS mentioning my name, but I never thought it would come true.
Mkuu wa shule ya Kiamaina John Chege ongeza Anthony Muhoro kwa bidii aliyofanya kando na kuwa alijiunga na shule ya kutwa, huku akisema kuwa kila shule haswa za kaunti zina uwezo wa kufanya vyema na kupulizia bali kasumba ya kuwa shule kuu ndizo zina uwezo wa kupata matokeo bora.
The students in sub-county schools, they are in a position to get even better results than the students in national schools. They have been shown.
Shule maarufu nchini ikiwemo Mang'u High School zinasherehekea matokeo bora. Mang'u High School imepata alama 10.279 ikilinganishwa na mwaka jana ilipata alama 10.28. Huku shule ya Kapsabet Boys iko na alama 10.68 ikilinganishwa na mtihani wa mwaka wa 2020 walipata alama 10.531. Shule ya upili ya Moi High School Kabarak iko na alama 10.369 ikilinganishwa na matokeo ya mwaka wa 2020 walipopata alama 9.5. Hii ikionyesha kuwa shule hizi zimeimarika katika matokeo ya mwaka huu kabla ya janga la korona kupelekea shule kufungwa.
A tulikuwa na 24, A minus 109, B plus 85 and B 68. Our least student had a C minus, and therefore we made a mean score of 10.369. Tukilinganisha na last year tulikuwa na 9.56. That means it's such great improvement.
Agnes Mulewa, Undugu TV.